Siku ya jana imekuwa kubwa kidogo kwa upande wa Marioo kwa sababu alimtuma Abigaili afanye alichokifanya na kikavuruga kidogo mahusiano yake yeye pamoja na Paula. Jamaa, hivi ndivyo vitu vinavyokwenda, na mpaka sasa hivi tuna taarifa pia kwamba kwa upande wa Paula na bwana Marioo mambo hayapo poa. Yaani Marioo pamoja na Paula kuna vitu haviendi sawa kutokana na kile kitu ambacho amekifanya mrembo Abigaili kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti video clip ambayo yupo na bwana Marioo, bwana Omari wakifanya vitu vao. Baadhi ya mambo mengi sana yaliyotokea kwa siku ya jana, basi yote tutayafahamu kupitia hapa Hot Chamber, kwa sababu ilikuwa ni night fulani kali, hakuna ambacho utamisi. Unayo bahati kubwa tu leo kwa kuitazama Hot Chamber. Unaweza kuniandikia pia ujumbe kupitia press ya maoni hapo down, imeandikwa comment click, then twende sawa. Niambie tu binamu inaitazamia Hot Chamber kutokea viunga hivi hapa SMBA. Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber na hii ni Hot Hot. Jana ilikuwa ni siku nzito kidogo baada ya mitandao ya kijamii kuchafukwa ama kuchafuliwa na mrembo Abigaili kwa kile ambacho aliamua kukifanya, na baadaye hata Mange Kimambi, dada wa taifa, kuvaa ugomvi kati ya Abi pamoja na Marioo. Unafahamu pia kama moja kati ya tatizo kubwa ambalo tulilifahamu miezi kadhaa iliyopita ni baada ya nyimbo ambayo ulikuwa ni wimbo wa Marioo aliyokuwa amemshirikisha Bwana Alikiba, lakini tuliambiwa kwamba mwanzo alitakiwa kushirikishwa Abigaili, na si kwamba alitakiwa kushirikishwa tu, tayari alikwisha kushirikishwa bidada Abigaili na alishaingiza voko zake na baadhi ya sauti, lakini leo ameshare kipande cha video ambayo inawaonyesha wakishuti huo wimbo wa bwana Marioo ambao alikuwa amemshirikisha Abigaili, na baadaye story zilienda viral kwamba Abigaili ilibidi vesi zake zitolewe kwenye ngoma ya Marioo kwa sababu Kajala Masanja pamoja na mwanae Paula walimpa masharti bwana Omari, bwana Marioo, kwamba achague moja, kufuta hizo vesi za Abigaili kwenye ngoma yake au achague moja kubaki yeye na binti Paula. Though Kajala Masanja pia amelitolea majibu na ufafanuzi jambo hili linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii. And of course, kwa sababu wewe umechagua kuwa karibu na Hot Chamber, utafahamu jibu la Kajala Masanja juu ya hii skendo ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Abigaili ameshare hiyo video clip ikiwa ni miezi kadhaa hizi stories zimezimwa lakini kubwa zaidi ni kwamba Abigaili amevujisha video clip ya Abi pamoja na Marioo na wimbo na vesi ambazo aliziimba kwenye hiyo ngoma ya Marioo alimpa Mange Kimambi, na Mange akaamua kuposti kupitia mitandao ya kijamii. Chanzo cha haya yote ni kwamba Abi ameamua kuvunja ukimya wa hiki ambacho kinaendelea. Wengi wanasema inaumiza sana kwa mtu kupoteza muda wake kama Abi kwenda studio kuimba na kumaliza kila kitu, halafu baadaye vesi zake zinakuja kufutwa eti kwa shinikizo la mapenzi, kwa maana ya kwamba Kajala pamoja na mwanawe Paula walimshauri Marioo amfute Abi kwenye hiyo collaboration ya nyimbo iliyokuwa ya wimbo huo uliotoka wa Marioo pamoja na King Kiba, wimbo bora na poa ambao unafanya poa pia sasa hivi kutokea hapa Bongo TZA. Abigaili ameposti video clip kupitia Instagram account yake na akaandika hivi kwamba boyfriend wako amenituma ni posti hiki nilichokiposti. Anamwambia Paula, hiki nilichokifanya nimetumwa na boyfriend wako, kwa maana Marioo kanituma ni posti hiki nilichokiposti. Marioo amekuja juu kwa kumfokea sana Abi, na anasema kwenye maisha yake hatarajii kumsaidia chochote Abigaili, na anasema hataki kusikia Abigaili akimzungumzia tena kwenye mitandao ya kijamii ama sehemu yoyote. Mwisho Marioo anasema hivi, kama Abi ataendelea kumzungumzia kwenye mitandao bwana Marioo, Marioo anasema nitamfanya kitu kibaya sana, hata kuja kunisahau. So sitaki aniongelee tena wala kumsikia akinizungumzia popote pale. Naomba jina langu alione kama Central Zone. Oi, mimi naitwa Samba SMBA, hii ni Hot Chamber. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Lipi ni lako juu ya hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Finally Marioo anasema Abigaili ni moja kati ya wasanii wa kike wenye talent kubwa sana ya kufanya muziki. Hizi kiki alizoanza kuzitafuta hazitomsaidia chochote. Apambane na muziki wake cause ni good artist, aachane na hizo mitikasi nyingine. Jamaa, hii hapa ni Hot Chamber. Kwa kwamba umepata bahati ya kusikiliza hizo verse za Abigaili ambazo alitakiwa azitupie kwenye ngoma ya Marioo, unaweza kuniambia pia Kama ulivyosikia, je, ilitakiwa baki Alikiba hivi hivi ama kulikuwa umuhimu wa ile ya Abby kutoka? Ipi ni kali kwa upande wako? Samba Hot Chemara, hii ni SMBA.